We wadau, kujeni, moto imewaka. Hey. We nani ameona vile huyo mama Baha, alleged mom amekuwa exposed. Hey. We amekuwa exposed na rafiki yake shortly after the DNA test. Ehe. Shortly after the DNA test. Yani amekuwa exposed vibaya sana. He. Wa. Kumbe ako hivi. Hey, ogopeni watu. Guys, ogopeni. Hey. Anyways, thank you for the love, thank you for the support, thank you for everything. I love and appreciate your support. I don't take it for granted. You guys, you're amazing. My returning subscribers, you guys, I salute you. My new subscribers, feel free, feel appreciated here at Vivyfiles. Yes, hapa ndo unapata udaku za aina yote. Hapa tu udaku za aina yote. Kutaka za kinangana, kutaka za nani ni hapa. Yes. Make sure you like, make sure you subscribe, make sure you put your notification bell so whenever I post the video, YouTube will automatically notify you. Yes, blessings. Let's go on with the story. You guys, mmeona mama amejitokelezea juzi 5 days ama ni 3 days ago akisema Bahati ni mtoto wake, alimzaa akamwacha, akashindwa kumlea, akamwacha huko nyuma nyuma kitambo kitambo, zamani zamani. Na mama amelia akisema kitu imefanya akaacha mtoto wake ilikuwa ni shida. Hakumwacha kwa starehe, ilikuwa ni shida. Na kenye imefanya akuja kwa mtandao kuambia watu ni kwa nini sasa kusema Bahati mtoto wake, kitu imefanya ikamleta kwa nje kwa mtandao. Amekuwa akilala akiota ndoto zikimsumbua, mara anapea Bahati chakula, mara anapatia sijui nani chakula, mara anatembea na Bahati, mara sijui anaongea na yeye, yani a lot of dreams zimekuwa zikimsumbua kuhusu nani? Kuhusu Bahati. Ikabidi atafute pastor, huyo pastor, huyo jiji la pastor nimesahau kidogo, but amesema alienda kwa huyo pastor akamuona kwa TV, akamfuatilia pole pole mpaka akafanya nini? Akaenda kwa huyo pastor, huyo pastor akamuongelesha, na huyo pastor ikabidi sasa akafanya nini? Akatoa maneno nje. Ndio sawa ikaona maneno ikaanza kutembea, kina Kioko kaanza kwa kumfanyia interview na watu wengine wakachukua pia interview kaanza kumfanyia. Yes, ndio akakuwa sasa akaenda sasa viral vizuri mpaka Bahati akakuja pale pia akaenda akatoa clip yake. Guys, I hope mmeona kila kitu. Siwaambii kitu yenye mjaona. Hope mmeona kila kitu. Sasa inaeleza ule mjaelewa kiasi tu, alafu tuingie. Sasa huyu mama ako na rafiki yake. Huyu rafiki yake anajiita Eunice. Huyu rafiki yake ni mama mwenzake, toka nitoke. Huyu mama mwenzake ameongea maneno mengi sana. Hata huwezi amini ni huyu mama hizi vituko zenye zinasemekana. Hey. We, ni huyu mama amefichua siri kumbe kuhusu huyu mama na Bahati. Hey. Wa. Guys. Ogopeni marafiki. Ogopeni marafiki, ogopeni. Yaani wanaweza kukuharibia, yani wanaweza kukuharibia marafiki. And you guys mmeona venye mambo inazunguka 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 hivi mpaka sasa mpaka Bahati ikabidi amechukua simu, ameingia pale kwa nini yake akajirecord, ikabidi amefanya nini, ametupostia pale ya kutuambia huyu mama nitaenda kufanya na DNA so that to prove. Na pia mkaona pia akasema my mom died 25 years ago, I even saw the grave. Mnakumbuka Bahati akisema aliona mpaka grave ya mama yake. So hata yeye mwenyewe amekuwa shocked kuona mtu kama ametokelezea kusema ni mama yake. Tukiendelea mbele, huyu rafiki yake ni rafiki huyu mama amekuanzia kitambo. Ehe, unakumbuka kwa nini ushike hapo useme huku sema vizuri tukuelewa. Ni rafiki yake kuanzia kitambo, watoka nitoke, wamefanya vitu mingi na yeye, wamefanya a lot of things na nani? Na huyu mama. Usichana yao pamoja, hata wakiwa hiyo story ya kukosa mapesa wamekuwa pamoja. Sasa huyu mama amekuja ametoa story nyingine yenye mpaka kila mtu saizi, kila mtu ako in shock. Hakuna mali hiyo story saizi haijashangaza wengi. Imeshangaza saizi kila mtu. The internet saizi is on fire. Internet is on fire. Sababu ya huyu mama. Huyu rafiki yake amekuja akatuambia, first thing amekuja akatuambia aliona huyu mama akipush na baba ya Baha. Alimuona akipushi vizuri kabisa, aliona mpaka anajua mpaka baba Baha, mpaka anamjua mpaka sura, anamjua mpaka venye mnaona Baha anakaa hivi nywele zake hizi mashurubu hivi venye zimeenda hivi kwa mashavu. Huyu mama anasema kwa hii video, nataka niweke hapa msikize. Huyu mama anasema kwa hii video, hizo mashurubu zote zenye Bahati ako nazo, zenye yule baba alikuwa akionanga alikuwa akipushi, huyu mama akipushi na yeye ako nazo. Ehe. Another thing, vile Baha ni mfupi hivyo. Baha ni mfupi kama baba yake. Huyu mama pia, huyu rafiki yake ameexpose hivyo, amesema hivyo. Bahati ni mfupi kama baba yake. Bahati ni kinda hadi kama baba yake. Hivyo ndio venye mama amesema, huyo rafiki yake.
Kwa sababu unajua sasa, unajua gazi ni story. Sasa inabidi kila mtu sasa watu waende huko watafute mama rafiki zake, amesema anaishi Mathare, watu waende waoneshane nini nini. Sasa watu wametafuta a lot, yani wametafuta details mingi sana hizi story inajua Bahati si mtu wa kurokota, wa kuamka na kurokota rokota tu hivi. Bahati ni msanii mkubwa, tunamheshimu. Yeah, si kama mimi na wewe. Yeah. Mwenye utaamka tu useme nani sijui nini na alafu unapatikana hivi hivi. Sasa inabidi details zitafutwe kabisa huku na huku, ndio maneno sasa katika pilika za huyu mtu kutafuta videos, kutafuta details kuhusu mama. Akakutana na mama rafiki yake na huyu mama akamuelezea everything. Bahati venye yako kuhusu baba venye babake yako, mpaka venye mama alishika mimba, huyu rafiki yake amesema alimuonanga na mimba. Mpaka venye mama alikosa mpaka alikosa mpaka pesa hospitali. Akaenda hospitali, huyu baba akakuja akachukua Bahati kwa akabeba kwa hospitali, alimletea, asikia alimebeba kwa hospitali, akabeba kwa hospitali. Akarudi, huyu baba akachoka na Bahati, baba akakosa pesa. Alikuwa by then alikuwa ni tajiri. Akafika mahali akakosa mpaka pesa. Hiyo tajiri unaona Bahati akaona ni roho ya baba yake utajiri. Ameniheri kutoka kwa baba yake. Ndio unaona ako na hiyo roho ya utajiri. Ametoka kwa baba yake. So baba yake alikuwa tajiri, akafika mahali utajiri ikaisha. Kwa sababu ya anasa za hapa na pale. Huyu mama, si maneno yangu, naweka video hapo usikize. Sasa huyu mama akakuja akasema anasa vitu zikafanya huyu baba akafilisika. So ikabidi apeleke Bahati Children's Home. Sikia vizuri. Children's Home. Kumpeleka Children's Home, after kumpeleka huko baba akaanza kuwa mgonjwa na baba akakufa. Baba akakufa hivyo. Ukumbuke Bahati ameachwa, amebaki sana, amebaki hivyo. Ana huyu mamake alikuwa, mamake huyo step alikuwa ameshatangulia mbele za haki. Sasa ikabaki huyu, sasa ikabaki baba yake peke yake na alikuwa na struggle. Pia ugonjwa ukamshika akakufa tu ghafla ghafla tu, na hii starehe starehe, mara ni pombe mara ni nini, ugonjwa ukamshika tu ghafla na akaanguka pia na story yake ikaisha hivyo. So kumekuwa na a lot of things zikisema kuhusu Bahati na baba yake na mambo mengi sana kuhusu mama. Sasa huyu rafiki yake ameexpose huyu mama na amesema huyu mama venye aliona mpaka Bahati mimba ya Bahati, akaona mpaka Bahati akiwa mdogo amezaliwa, mpaka Bahati anafanana na baba yake. Huyu mama amesema tu hivi tu na hizo picha za huyu mtu angekuwa nazo angetuonesha. Lakini kwa saizi hana picha. Na hiyo wakati yao kitambo kitambo kukuwa na kitu kama simu, kukuwa na vitu mingi. Sio guys, mnaelewa kukuwa na hizi vitu mingi za mara masimu, mara za makamera nini nini, hizo wakati hizo nyuma nyuma kiasi. Hata tuseme tu 10 years back kulikuwa venye saizi kuko. So ni hivyo guys. Wewe subscribe hapa, subscribe kwa hii channel kama hujasubscribe, like na stay tuned, put your notification bell so whenever I post the video, YouTube itakukimbia mbio ikwambie video imepostiwa huko dako, kimbia ufanye nini? Kimbia uone. So ni hapa na wewe kuleta tu chai moto. Wewe make sure unatembea na tunjugu, tusimsim, unatembea na tu popcorn twako, unakuja unakaa hapo chini, unaweza kunywa chai. Blessings and Mungu awabariki sana. Ni hao kwa sasa, mimi sina mengi. If you haven't subscribed, kindly do so. Like the video, comment hapo chini, comment.